Kibonde bado hajisikii vizuri, ilibidi abaki hapa atibiwe. Tukaambiwa basi mwacheni. Sisi tumeondoka tumekuja Dar es Salaam, kumbe tunamwacha mwenzetu, ndio masaa yake ya kuitwa na Mungu yamefika. Inatuachia swali moja kubwa mno ya kwamba hapa duniani pia tunapita. Tutende haki kwa kila mtu, lakini kubwa zaidi tupendane, ili siku Mungu akituita na sisi twende kwa amani mbele za Mungu, kwa sababu tumeacha mambo mema na mazuri. Kibonde atakumbukwa kwa kazi yake njema. Alikuwa ni MC, amefanya kazi kubwa, maharusi mengi, mchekeshaji, kipindi cha jazz kile cha jahazi kile. Maana yake hatutaisikia tena sauti yake katika upya wake na matani yake wakati uko kwenye foleni na barabara ukiwa unasikiliza Clouds FM. Lakini katika dakika moja hii tuwaombee ndugu zetu wa Clouds, wanapitia kipindi kigumu. Sio rahisi kupoteza bosi ambaye alikuwa ndio msingi na moyo, lakini tena kuja kupoteza mtangazaji mashuhuri. Picha hiyo ingekuwa ni kampuni yako, ungeona ugumu na uzito unaopitia. Kwa hiyo naomba kwa dakika moja tukae kimya kama sehemu ya ishara ya kuomboleza, lakini ya kumwombea kwa Mungu ampokee mahala pema peponi, na kesho atakapozika basi tumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Mungu amlaze Ephraim Kibonde mahala pema peponi. Lakini wakina mama, msisite kuendelea kuombea wagonjwa wengine